Hili swala la kulima ndani ya yale maeneo kwanza pia ni kosa, maana yale maeneo hayajawekwa kwa sababu, yani ilipandwa mipira kwa sababu maalum. Leo tunakata alafu mtu analima, tunabadilisha matumizi, ni kosa. Na ndio maana ya ripoti inasema kuna hekta hizi 26 zimepotea. Takuja kufika pahala nimewaita kuna wanasihi, jamani, nyinyi mnawaona wanaofanya hivyo kwa sababu nyinyi mnalima, lakini wengine wamefika mbali, wanafika pahala kwamba hapa mie ndio pangu, kana kwamba labda pengine watu wanagawana, watu watakuja kupima. Yale maeneo hayapimwi kwa ajili ya matumizi mengine yoyote, yanapimwa kujua ni kiwango gani cha hili shamba lenyewe. Ndio.
Na hawa vijana wetu hawa ambao tayari wao tunasema ni waathirika au wanufaika, wasinufaike tu, lakini sasa ile misitu ilindwe kwa ajili ya, kwa sababu mpira una sifa, kama hutamlima mule utaota tena kweli, eh? Mpanda misitu utaota tena. Sasa ile habari ya kilimo, ule ubadilishaji wa matumizi ya ile ardhi usitishwe mara moja.
Mpaka 2021 tulipofanya ukaguzi huo, ambapo kwa siku hizo ndio ulikuwa wa sasa, tulipata hekta 71.0. Mapungufu yalikuwa ni hekta 5.
Mchanga, kama mna mawe, mna hiyo miti, basi kile kikundi kinakuwa kinasaidia kuratibu katika masuala hayo. Kuna watu wanakata miti, basi nyie mwe wa kwanza kuwazuia. Sasa hii tukiangalia ni mashamba ya serikali, mnafanya uhalifu. Kwa hivyo hapo palipotokezea kuwa mmefanya mambo pengine hamjakamatwa, hamjafanya.